Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nilipoketi na clip au hii clip tunaitoa, tuna mambo muhimu ambayo nataka kuwaambia ndugu zangu katika imani. Hapa mbele yangu mnaona kuna hii dawa. Hii ni dawa ambayo tushaichanganya. Dawa hii ni dawa ambayo inahusika na matatizo mengi sana, lakini tunakusudia sheitani. Na kabla niweze kuizungumzia dawa, labda tu nihitaje aya mbili za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika sheitani kwenu ni adui, basi nanyi mtendeeni uadui. Hii ni amri ya Allah kwamba sisi tumfanyie uadui shetani, kwa sababu shetani ametangaza uadui kwetu. Lakini kawaida katika sifa na fiqhi ya Qur'an inapokuambia kwamba fanyia uadui fulani, huwa inakuelekeza ni njia gani ya kufanya iwe ni uadui kwa huyo ambaye anafaa kufanyia uadui. Mathalan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa akipigana jihad, lakini kabla ya kuambiwa pigana jihad, mwanzo ameambiwa wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, jiandaeni kwa ajili yao hao maadui. Kujiandaa kwa ajili yao kwa hao maadui ni kujiandaa kwa silaha ambazo zitakuwa zinawatisha kwa wapiga vita hao maadui wa Allah ambao ni maadui zetu. Na ikiwa Allah ashatutangazia kwamba sheitani kwetu ni adui na bila shaka ni adui wa Allah, basi bila shaka miongoni mwa silaha ambazo zinafaa kuandaliwa ni kwa ajili ya sheitani alayhi laana. Kwa hivyo hapa tuko kwenye maandalizi ya silaha ambazo silaha hizo ni kwa ajili ya kupambana na mashetani, majini wale wakaidi, majini wale ambao wanaitwa marada, wale ambao yani wameshindikana, vigogo vya kijini ambao akiingia katika mwili inakuwa ni mshindani, kina jini simba, kina jini mahaba, kina jini la ashiq, jini mahaba, kina jini nyoka na wengineo katika wale majini ambao ni wakaidi na wakiingia kwenye mwili wa mwanadamu wasababisha madhara makubwa. So hii dawa ambayo tunaiandaa hapa ni dawa tunaipa kwa jina la Albattar, ambapo neno hili Albattar linamaanisha ugumu wa kusagasaga na kumalizana, kuangamiza jini, kuangamiza. Kwa ufupi ndio maana ya kuangamiza. Kwa hivyo dawa hii ni kwa ajili ya kuangamiza shetani ambaye ni mkaidi anayekaa katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo kabla ipondwe, kama unavyoiona hii dawa sasa hapa tushaiponda. Naona hizi ni silaha, hiki ni kinu, ambacho tunakitumia katika kupondea hizi dawa. Dawa unaziona hizi, nyingine ni miti, kijiti kabisa hivi inapondwa. Nyingine kama unavyoziona hapa, kuna zingine ziko ndani ya boksi pale. Hizo dawa ndio ambazo tumeweza kuziponda kama unavyoziona mpaka zikaweza kulainika, tukaweza ku. Hii ni asali kama unavyoiona, tena asali safi kabisa. Tunachanganya hapa, bismillah. Hii ni asali safi kabisa, dawa ambayo haina madhara yoyote katika mwili, mbali na tatizo la kisheitani, inatibu maradhi mengi mengi na zaidi ndani ya mwili, na inshallah tutaweza kuelezeana miongoni mwa maradhi ambayo yanatibiwa ni dawa kama hii ambayo tumeipa jina la Albattar.